Bwana, ni siku nyingine Lupaso kwa Mkapa. Simba dhidi ya Vipers. Tupo na MWAKATALIMA.
Naam.
Bwana, mapema sana.
Asubuhi tu, unajua jua linapochomoza asubuhi ndio unajua leo kuna nini. Zile pointi. Na miaka yote ukifuatilia Simba anacheza klabu bingwa, anacheza shirikisho. Timu ambazo anacheza nazo Simba ndizo zinaingia fainali. Umeona ukubwa wa Simba? Ndizo, hakuna Simba amewahi kushiriki mashindano haya toka ameanza kwenye group stage mpaka anakwenda kwenye robo. Yaani wale wanaotoka kwenye kundi la Simba mmoja wapo anakwenda kucheza fainali. Uone kwamba ni ukubwa huu. Ya.
Kwa hiyo unasema Simba ipo next itacheza finali.
Hata mchicha ulianza kama mbuyu. Ahali hawakutoka moja kwa moja wakaenda wakachukua klabu bingwa. Walianza hivyo hivyo na walikuwa wanapigwa, wanaondoka, wananyoka, tunasogea. Mbona sisi tunasogea? Na sisi ndio tumeifanya Tanzania ijulikane kwenye soka hili. Simba Sports.
Na sio wengine.
Wakina nani?
Wewe si umeona kama alisema kwamba bila wao kumfunga Club Africain tusingefika namba 5.
Bila wao kumfunga nani?
Club Africain Tunisia.
Sasa sisi tulimfunga Ahali, bingwa wa mashindano mara ngapi? Sijui 5 4. Wameingia mara ngapi? Sasa hivi ndio wamejipapatua papatua, wamesogea sogea. Ally Kamwe wenyewe mpira kaujua juzi. Ally Kamwe kaanza kushabikia mpira 2013. Alikuwa anajua mpira wapi jamani? Hebu ugeni kwenye mpira ndio unawafanya watu walopoke lopoke. Yeye pale ukimsimulia nitajie kikosi cha Yanga cha mwaka 88, hata mchezaji mmoja mtaji. Na waagiza waandishi siku mkamshtukize, hebu tutajie kikosi cha 88. Hata goalkeeper wala mchezaji mmoja hatomtaji.
Amtaji.
Atakimbilia kwenye kugugo. Huu mpira sisi mpira tumeanza nao huko miaka hiyo. Huyo msemaji wao kaingia kwenye mpira juzi 2012 kama mchambuzi, kuja kushabikia mipira hii juzi. Jamani, ugeni. Lakini tuache.
Mwakalima Vipers wakati wanaanza safari kuja huku walitweet bana. Post yao uliiona ile?
Sasa leo si wanacheza na Zwena, tutawaonyesha.
Kwa hiyo nenyewe mlipokeaje lile?
Na sisi tunacheza na Mayasa.
Ile ni Zuena vizazi Mayasa.
Leo tunacheza na Mayasa.
Sasa
Ya, kwa hiyo Mayasa na yeye leo atamjua Zwena anafanya nini.
bwana, bila shaka kiliwaumiza sana kile kitendo.
Ya. Tena watajuta kutufahamu. Na leo tutawaambia hayo majina wameyatoa wapi.
Watasema.
Watasema hapa. Si tumekwambia Lupaso kwenye kisahani.
Lakini
Haya, afe kipa, afe beki, afe Mang'ati, afe Masai. Watajua hawajui leo.
mshajulikana Mayasa na Zuena nani bora.
Mimi nakwambiaje hapa? Na hivi hawajazoea kucheza usiku mtume.
Watajuta.
Leo shida. Leo tutawalia njaa. Tutawapiga kwa njia yoyote.
Sawa, MWAKATALIMA, tunatambua leo ni zile milioni 5 za mama zinaendelea. Tutaka tuone nani atachukua nyingi, lakini pia kesho mwenzako naye atakuwa uwanjani.
Wala Simba ina hela bwana. Simba ina hela. Sisi hatutegemei hela za misaada.
Sasa zile zinaongeza ongeza.
Hata shilingi ngapi bwana?
Mshachukua milioni 5 MWAKATALIMA.
Sawa, tunashukuru mama. Sisi tunamshukuru mama. Basi leo atuandalie 15 yetu.
Kesho mtani ukiangalia nafasi yake nani?
Siwezi kumzungumzia mimi mtu anayecheza best loser, anayecheza kombe la loser. Siwezi kukaa mimi nikaanza kumsimulia ya nini jezi za manyoka nyoka. Majezi yale najua hili mpira ule unaungua. Ya nini mimi nikaanza kumsimulia jirani yangu? Mimi sina muda wa kumsimulia jirani yangu. Mimi nasimulia nyumbani kwangu, watoto wangu wanakulaje, Simba yangu inayonipa burudani. Nikaanze kumsifia mtu kwa sababu gani? Kafanya nini nchi hii? Tuzungumze habari ya Simba Sports Club. Au wengine mimi watajua wenyewe huko waliko.
Sawa, MWAKATALIMA wewe ni mtu wa mpira na unaojua mpira.
Ndio. Ndio.
Sema kweli mpenzi wa Mungu, si ndio? Au sio?
Sema.
Sawa. Hili sakata la Faisal unalizungumziaje?
Halinihusu.
Lakini kwa wewe sasa mimi
Tusubiri Simba Day. Nimesema halinihusu, tusubiri Simba Day.
namaanisha nini ujue MWAKATALIMA? Kwamba jinsi ambavyo unamtazama kijana ujue anazidi kupotea kwenye macho ya watu. Wewe unawashauri nini watani?
Hawezi kupotea kama una mpira mpira tu. Hawezi kupotea. Sawa. Watu wasiojua maana ya mpira ndio maana hawana mchezaji yoyote waliyemuuza Ulaya. Leo hii nakwambia Opa Clement kauzwa Uturuki. Uturuki kauzwa.
Kauzwa.
Simba wamekula hela. Udangana mchezaji mpaka anaishia hapo hapo. Mwache mtu akatafute hela. Uwezi ngoja, hakuna cha mezani bwana.
Lakini wao wamesema waje mezani.
Mtoto ametoka Tandale anakwenda kukaa Masaki. Roho inakuuma.
Wamwache mtoto akale. Wewe leo hii umenunuliwa, ulikuwa na kivisti, alafu mtu amekuletea VX. Tubadilike. Mtu ameondoka, alikuwa anakula ugali na sukari. Ugali na sukari wapi na wapi? Ameenda kukutana kule na mibiriani, miegi chopu, mihambagi, chai za huko. Ya nini akae huko unaendelea kulia njaa? Na nawaambia, na mimi namwambia dogo, komaa hivyo hivyo. Bora akae nyumbani, asicheze mpira, akafanye mazoezi. Na yule nakwambia hawezi kuharibikiwa.
Tuone kwamba ataharibikiwa.
Dogo yule yani sisi tunaweza tukachanga, Simba tuna hela, tukampeleka Dubai, akaendelea kufanya mazoezi, akaendelea kucheza tu. Unajua unapofanya mazoezi,
Sasa huyu yenyewe mumchangie atakubali?
kwa nini? Si mpira pesa? Sisi ndio wenye pesa.
Yeye mwenyewe akasema maslahi.
Sisi ndio, naye ameangalia maslahi. Tusubiri Simba Day ndio mtasikia kwenye utambulisho kama wamo au hawamo.
Hebu jifanye kama unatambulisha vile.
Nasemaje? Nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.